Katika ziara ya kukagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi mkuu inayofanyika na kamati hiyo, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Njombe Mzee Jasely Mwamwala ametaka kukamilishwa haraka na kwa ubora kwa ujenzi wa madarasa hayo mawili yenye thamani ya shilingi milioni 40.
Naomba hiyo mwezi wa 9 tusifike huko kwenye tarehe 15. Tarehe 15 tuwe tumemaliza madarasa haya. Sawa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumelipokea, tutahakikisha kabla ya hizo tarehe mradi unakamilika.
Tunakuja na mwenge hapa.
Na utakuta darasa lina madawati, kwa sababu kwenye hizo fedha pia utasave kwa ajili ya kuweka madawati.
Hebu mpigie makofi mkurugenzi kwa kauli yako. Uishi kwa kauli hiyo. Sawa.
Sawa.
Mheshimiwa Samia anataka watoto wasome vizuri. Na mimi mwenyekiti ndivyo nalotaka. Mimi ni mzazi.
Taarifa ya ujenzi wa madarasa hayo iliyosomwa na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Ibumila, Mwalimu Lazaro Mtemela, inasema endapo ujenzi huo utakamilika, basi utasaidia sana kupunguza msongamano wa wanafunzi madarasani.
Mradi wa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa mpaka sasa umetumia shilingi milioni 25,293,356 ikiwa ni sawa na asilimia 63.23 toka fedha za serikali kuu na shilingi milioni 2,250,000 ikiwa ni nguvu za wananchi. Matumizi haya yanahusisha ununuzi wa vifaa vya ujenzi, malipo ya mafundi, mawe na maji kwa ajili ya ujenzi. Mpaka sasa mradi upo hatua ya kupiga plasta ambapo ni sawa na asilimia 70 ya utekelezaji wa mradi na kazi bado inaendelea. Mradi huu umesaidia kupunguza upungufu wa vyumba vya madarasa kutoka upungufu wa vyumba 4 ambao ulikuwepo hadi kufikia upungufu wa vyumba viwili vya madarasa, hivyo kupunguza mlundikano wa wanafunzi uliokuwepo.
Sanjari na mradi huo wa madarasa mawili, lakini pia kamati hiyo imetembelea na kukagua ujenzi wa zahanati ya Ibiki katika kata Igongolo, huku mkuu wa mkoa wa Njombe Mhandisi Marwa Rubirya akitaka fedha za serikali na michango ya wananchi zitekeleze ujenzi huo kwa weledi mkubwa.
9. Ni kazi kubwa sana ambayo wananchi wameifanya. Mimi niwapongeze wananchi wa Ibiki. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nitambue kazi kubwa sana ambayo imefanyika kwa maana ya mchango wa mfuko wa jimbo. Bati 200 si kazi ndogo, lakini nilikuwa na wajumbe wenzangu walikuwa wananong'oneza hivi bati hapa ni geji ngapi? Nadhani tutaelezwa, lakini ni kazi kubwa ambayo imefanyika. Lakini vile vile iko kazi kubwa ambayo imefanyika kwa hizo milioni 50 ambazo zimetolewa na serikali kuu.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Gebo Gabriel Elias, Kila Mdia.